Lunar eclipse au Waswahili tunasema kupatwa kwa mwezi. Kupatwa kwa mwezi ni nini? Nazungumzia hivyo kwa sababu hili tukio limetokea la mwisho jana tarehe 7 mwezi wa 9 2025 usiku kwenye majira kuanzia saa 1 kasoro mpaka saa 3:30 hivi. Hebu kwanza tuangalizie kidogo kuhusiana na lunar eclipse au kupatwa kwa mwezi ni nini. Kupatwa kwa mwezi inatokea huwaga katika mizunguko na mizunguko mitatu. Kuna mzunguko wa mwezi, mzunguko wa dunia na mzunguko wa jua. Sasa huwaga mwezi unapita katika njia yake, jua linapita katika njia yake na dunia inapita katika njia yake. Inafika kipindi hii mizunguko inaingiliana, lakini huwaga sio kwa muda mfupi na kuna kuingiliana kwa muda mrefu zaidi. Inaweza ikachukua hata miaka 10 au 15. Sasa kivipi tunasema mwezi umepatwa? Mwezi unapatwa pale ambapo utapata kimvuli chote cha dunia pasipo na mwanga unaosaidia mwezi kutoka kwa jua. Kwa maana hiyo huwa dunia inakuwa katikati na inachukua mwanga wote wa jua, kwa hiyo unakuwa mwezi haupati mwanga, kwa sababu mwezi unaakisi mwanga kutoka kwenye jua. Na kama wewe unaakisi mwanga kutoka kwenye jua alafu mtu akatokea au kiumbe chochote kikatokea katikati ya jua na wewe, manake kinakufanya wewe ule mwanga kutoka kwenye jua huupati. Manake tunasema wewe umepatwa. Sawa sawa na binadamu tunasema anavoona. Anavoona binadamu anategemea mwanga kutoka kwa jua au mwanga kutoka kwa chanzo chochote cha mwanga, kwa mfano taa au tochi. Lakini inapotokea giza, macho yanakuwa yanapata kiasi, kwa sababu yanaona, lakini yanaona giza. Yaani macho huwezi kusema hayaoni, lakini yanaona giza. Kwa maana hiyo mwezi unapatwa pale dunia inapokuwa katikati, ikachukua mwanga wote wa jua na mwezi unakuwa haupati mwanga unaotaka kuakisiwa kutoka kwenye jua, na huwa kunakuwa na rangi fulani ya njano njano kwenye mwezi, na hiyo huchukua muda sio mrefu sana. Baada ya hapo unakuwa unaachiwa, unaendelea na maisha mengine kama kawaida. Baada ya yale masaa ya ule mzunguko kumaliza, dakika ya mzunguko kumaliza, maisha yanaendelea kama kawaida. Hiyo ndo nakala ya kupatwa kwa mwezi. Nikumbushe tu mtazamaji Asham TZ, kama bado hujasubscribe basi subscribe, pia bonyeza alama kengele ili upate habari zetu mbalimbali na matukio mbalimbali yanayorushwa katika channel yako hii pendwa ya Asham TZ YouTube online channel. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available.